Na mtazamaji, serikali imewaonya wakuu wa shule dhidi ya kuongeza karo inayohitajika kwa wanafunzi wanaoripoti kidato cha kwanza. Na waziri wa elimu Ezekiel Machogu anasema kuwa karo inayolipwa kwa sasa katika masomo ya sekondari inatosha na hakuna haja ya kuiongeza kwa njia yoyote ile. Na taarifa hii ni kufuatia madai ya baadhi ya shule kuongeza karo kwa wanafunzi wanaoripoti kidato cha kwanza. Serikali inasema karo hazitabadilika katika shule zote. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu anasema kuwa karo ya shule inayotozwa kwa shule za kitaifa na shule zile za nje ya kaunti ni shilingi 53,000 kila mwaka, huku karo ya shule za kaunti ikisalia 45,000 kama ilivyopitishwa mwaka 2018. Zaidi, serikali pia inasema imetoa shilingi bilioni 16.5 kwa shule zote za sekondari kukidhi mahitaji ya masomo ya wanafunzi.
240 per student in boarding schools. And of course, as I said here, government has already released part of that money, which is 16.5 billion to all our secondary schools. And for now, we think and we consider the amount that the parents are supposed to pay enough.